Filamu inaanza kwa kuonyesha jinsi wanafunzi wanaopenda kunyanyasa wanafunzi wenzao shuleni wakisherehekea, wakicheka na kushangilia kwa sababu kulikuwa kuna msichana fulani kafukuzwa shuleni hapo. Walifurahi kana kwamba kuna mzigo mkubwa umeondolewa mabegani mwao. Kisha tukio linabadilika na kumuonyesha msichana huyo akiwa amesimama kwa utulivu mbele ya kundi la wavulana wanne. Inafahamika kuwa siku chache nyuma, msichana huyo alivunja mkono wa kiongozi wa wanyanyasaji. Hivyo kutokana na tukio hilo, uongozi uliamua afukuzwe shule. Habari hii ikawafurahisha sana wanyanyasaji hao kwa sababu msichana huyo hakuwa mtu wa kuvumilia unyanyasaji na kila mara aliwapiga kila walipovuka mipaka. Msichana huyu alijulikana kama Kim na alikuwa hawezi kuvumilia jambo lolote lisilo sahihi. Ndiyo maana mara nyingi hujikuta akipigana na wale wanaofanya maovu. Hata hivyo, tabia hiyo husababisha afukuzwe mara kwa mara kutoka shule moja hadi nyingine. Pia inaonekana kuwa baba yake Kim ni mtaalamu wa karate na ndiye aliyemfundisha binti yake karate tangu akiwa mdogo. Baadaye inaonyeshwa kwamba Kim amepata nafasi ya kujiunga na shule nyingine mpya. Wakati wa mchakato wa kuandikishwa, mwalimu akamuonya wazi wazi Kim kwamba hapaswi kupigana na mtu yoyote shuleni hapo. Wakati huo, baba yake akaeleza kwa utulivu kwamba binti yake huwa haanzishi mapigano, bali huwalinda wanaonyanyaswa na kuwafundisha somo kidogo wale wanyanyasaji. Wakiwa njiani kurejea nyumbani, Kim akakasirishwa na baba yake na kumhoji kwa nini alieleza mambo yote kwa kina kwa walimu, akisema kuwa mara nyingi walimu huwa upande wa wanaodhulumu badala ya kuwalinda watoto wema. Baba yake akajaribu kumtuliza na kumshauri apunguze hasira, lakini ghafla baba akakumbuka ana kazi ya dharura na akamwacha Kim hapo. Kim akaendelea kutembea peke yake na baada ya kusonga mbele kidogo kutoka shuleni, akawaona wanafunzi wawili wakimpiga mvulana kwa sababu alikataa kuwasaidia kudanganya kwenye mtihani. Mvulana huyo aliitwa Yong, lakini cha kushangaza, hata wakati akipigwa, akaendelea kuwaambia wajifunze kwa bidii wao wenyewe badala ya kufaulu kwa kudanganya. Wanyanyasaji hawakumsikiliza na wakaendelea kumpiga vibaya sana, jambo ambalo inafahamika humfanyia karibu kila siku. Wakati huo, Kim akafika eneo hilo na kurekodi kimya kimya video ya Yong akipigwa. Wavulana wale wakamwona na kwa hasira wakamtaka afute video hiyo. Wasichana wawili wanajitokeza mbele ili kupambana na Kim bila kujua yeye ni nani hasa. Ndani ya sekunde chache, Kim anamkunja mkono mmoja na kumsukuma mwingine kwa nguvu. Kisha kiongozi wao akasogea mbele akijigamba na kumuonya Kim akae mbali nao kwa sababu alijiona mpiganaji hodari. Lakini kwa muda mfupi, Kim akampiga kiasi kwamba akabaki katika hali mbaya sana. Mvulana mwingine alipojaribu kuingilia kati, Kim naye akampiga vibaya. Yong akashuhudia yote hayo akiwa na mshtuko mkubwa sana, akashindwa kuamini kwamba msichana gani huyo aliyeweza kuwa na nguvu kuliko wavulana, huku kila hatua yake ikiwa safi na sahihi kana kwamba ni mpiganaji wa kitaalamu. Baada ya kuwapiga vibaya wale wavulana wawili, Kim akamwambia Yong kwa utulivu aende nyumbani kwao. Siku iliyofuata, Kim akajiunga rasmi na shule mpya. Cha kushangaza ni kwamba Yong pia yuko katika darasa hilo hilo pamoja na wale wavulana wawili wanyanyasaji ambao wakaingiwa na hofu walipomwona Kim na wakaanza kujiuliza kwa nini yuko hapo. Yong hata hivyo alihisi nafuu na furaha, hivyo akajaribu kuzungumza na Kim, lakini Kim hakumpa nafasi kabisa. Muda wa shule ulipomalizika, Yong akamfuata tena Kim ili kumshukuru siku iliyopita. Lakini Kim akamjibu kwa hasira kwamba kama kweli alitaka kumshukuru basi akae mbali naye. Akaeleza kuwa hakuwapiga wale watu kwa ajili yake, bali ni tabia yake ya kuwafundisha somo watu babaya. Usiku huo, tukio tukahamia katika mgahawa wa mama yake Yong, ambako mteja mwenye usumbufu akaanza kuleta matatizo kwa kulalamika kila mara kuhusu chakula na akakataa kulipa na hata akamsukuma mama yake Yong.
Jong alipoingilia kumlinda mama yake, mteja huyo akafanya fujo kwa Yong pia. Inafahamika kuwa Jong hana baba na mama yake aliendesha mgahawa akiwa peke yake. Hata hivyo, bado watu hawakuwaacha waishi kwa amani. Siku iliyofuata shuleni, Yunhai, kiongozi wa wale wasichana wawili wanaonyanyasa, akamfuata Kim na kwa hasira akamuuliza kwa nini aliwapiga wasichana wake, akimtaka ampe simu yake baada ya kusikia kuwa Kim alirekodi video. Kim akamjibu kwa kejeli, akimuuliza kama wanyanyasaji hao hawana kazi nyingine ya kufanya isipokuwa kumfuata yeye ili awapatie kipigo tena. Yunhai akamtukana na kusema hajui kuheshimu wakubwa wake. Alipoinua mkono ili kumpiga Kim, Kim akamkamata mkono wake haraka na akamwangusha chini, jambo linalofanya watu wote waliokuwa karibu kushangaa kwa sababu ni mara ya kwanza mtu kuthubutu kumpinga Yunhai. Akiwa na hasira na aibu, Yunhai akawaamuru rafiki zake wawili wamshike Kim ili aweze kumpiga, lakini wasichana hao tayari waliingiwa na hofu na wakakimbia huku wakiomba msamaha. Yunhai alipojaribu kushambulia tena, Kim akanyanyua ngumi na kumuonya kwamba atamwachia leo kwa sababu tu ni mwanafunzi wa darasa la juu, lakini akijaribu tena kumletea matatizo hatamsamehe. Baada ya kusema hivyo, Kim akaondoka kwa utulivu. Yong akashuhudia yote hayo kwa mbali, huku Yunhai akibaki amesimama akiwa akadhalilishwa sana mbele ya kila mtu. Akiwaka kwa hasira, Yunhai akaenda moja kwa moja kwa marafiki zake wawili wa karibu, Tai ambaye ni rais wa baraza la wanafunzi na Haisung ambaye amekuwa rafiki yake kwa muda mrefu.
Yunhai akawaeleza jinsi msichana mbaya amejiunga na shule na kumdhalilisha hadharani, akitaka wamfundishe Kim somo. Badala ya kukasirika, wote wawili wakaanza kucheka, wakimdhihaki Yunhai kwa kurudi baada ya kupigwa na mwanafunzi wa darasa la chini. Baadaye ikaonyeshwa kuwa Kim alipokuwa akiondoka, Yong akakutana naye tena na kwa dhati Yong akamuomba Kim amfundishe kupigana pia. Yong akawaeleza kuwa amekuwa akisumbuliwa sana kwa sababu watu humchukulia dhaifu kila siku na wengine hata huenda kwenye mgahawa wa mama yake na kufanya fujo. Hivyo alitaka kujifunza kupigana si kwa sababu ya kuwatesa wengine, bali kujilinda yeye mwenyewe na kumlinda mama yake pia. Baada ya kusikia hayo, Kim akakubali na kumchukua Yong hadi nyumbani kwao. Kwa kuwa baba yake Kim ni mwalimu wa karate kitaaluma, akamkubali Jong mara moja kuwa mwanafunzi bila kusita. Kwa utani mdogo, akamkabidhi Kim pipi kama hongera kwa kumletea mwanafunzi mpya, lakini Kim akakataa na kusisitiza apewe pesa halisi badala ya pipi.
Muda mfupi baadaye, mafunzo ya Yong yakaanza na ikawa wazi kwa haraka kuwa Yong ni dhaifu sana na hawezi hata kufanya mazoezi ya kawaida kabisa. Kwa sababu hiyo, Yong akalazimika kufanya mazoezi kwa bidii zaidi kuliko wanafunzi wa kawaida ili ausukume mwili wake hadi kufikia malengo yake. Misuli yake ikauma sana kiasi kwamba asubuhi iliyofuata akashindwa hata kutembea vizuri na karibu achelewe kufika shuleni. Wakati huo, Kim akaja nyuma yake na kumwambia kwa kawaida tu aongeze mwendo bila kumwonea huruma hata kidogo. Muda mfupi baadaye, Kim akiwa ameketi darasani, wale wanyanyasaji wawili wa awali wakamfuata wakiwa na tabasamu na kumwambia kuwa rais wa baraza la wanafunzi, Tai, alimuita. Kim akashangaa kwa nini aliitwa, lakini alipofika kwa Tai, Haong na Yunhee pia wakafika. Wote watatu wakaanza kumhoji Kim kwa mfululizo wa maswali. Katika mazungumzo hayo, ikaonekana wazi kuwa Haong si mtu mbaya kabisa, kwani hupigana na wengine kwa ajili ya kuwatetea marafiki zake tu. Baada ya kusikiliza upande wa Kim na kugundua kuwa kila kitu kilianza kwa sababu ya Yunhee, Haisung akaamua kumaliza swala hilo na kumwambia Kim aondoke. Kim alipoondoka, Tai na Junhee wakakasirika na kumuuliza Haisung kwa nini alifanya hivyo ilhali walikuwa wamepanga kumfundisha Kim somo. Haisung akaeleza kwa utulivu kwamba kwa kuwa Tai ni rais wa baraza la wanafunzi, watu wakigundua kwamba anaunga mkono upande usio sahihi, heshima na mamlaka yake vitaharibika kabisa. Kadiri muda ulivyopita, Kim na Jang wakaanza kuwa marafiki wazuri polepole. Siku moja darasani, wawili hao wakataniana kimya kimya huku wakicheka, wakati Tai na Junhee wakaona wakipita. Tai akasema kwa kawaida tu kwamba Kim ni mrembo, lakini pia ni hatari kwa wakati mmoja. Junhee akaendelea kumtazama Kim bila kusema mengi, na kutokana na sura yake ikaonekana wazi kuwa ameanza kumpenda, ingawa akaficha hisia zake na kuondoka kimya kimya.
Baadaye, Haisong anaonekana akihudhuria sherehe pamoja na marafiki zake wakati mwanafunzi aitwaye Kansek akiwasili. Kansek ni rafiki wa Tai ambaye hapo awali alifukuzwa shule kwa kuwanyanyasa wanafunzi wenzake, lakini Tai alimsaidia kurudishwa shuleni tena. Haisong akamvuta Tai pembeni na kumuuliza kwa nini amemrudisha Kansek ilhali alijua jinsi alivyo hatari na katili. Kutokana na maneno ya Tai, ikaonekana wazi kuwa alitamani kupata nguvu na kuzungukwa na watu wabaya ili baadaye ajiunge na genge la wahuni. Hali hiyo ikasababisha mabishano makali kati ya Haisong na Tai kwa sababu Haisong hataki rafiki yake aingie katika njia hiyo mbaya. Siku iliyofuata, Tai akakutana kwa siri na kiongozi wa genge alilotaka kujiunga nalo. Kiongozi huyo akamwambia kuwa ingawa Tai alikuwa na uwezo mzuri wa kupigana, ila kujiunga na genge hilo kulihitaji kiasi kikubwa cha pesa. Tai akakubali mara moja, na baada ya wengine kuondoka, akamgeukia Kansek na kumweleza kuwa watawatisha wanafunzi dhaifu, watawapiga na kuwaibia pesa ili kukusanya kiwango kinachohitajika. Akisema hivyo, Tai akamkabidhi Kansek picha ya Yong, akimchagua wazi kuwa shabaha yao ya kwanza. Muda mfupi baadaye, wavulana wanyanyasaji wakamfuata Yong, na kwa bahati mbaya ni wale wale wanafunzi wenzake waliokuwa wakimsumbua kila mara. Kwa hasira, Jong akajifikiria kumkunja mkono mmoja wao na kumpiga teke kali. Hata yeye akashangaa jinsi alivyoonekana kuwa na nguvu ghafla, akijiuliza kama mafunzo lake yameanza kufanya kazi. Akiwaza akiwapiga vibaya, lakini ghafla inafichuliwa kuwa yote hayo yalikuwa mawazoni mwake tu. Kwa uhalisia, Yong alikuwa akipigwa vibaya sana na wale wanyanyasaji wawili. Wakati huo, Haisong akafika na kuingilia kati kumwokoa Yong akijaribu kupambana na washambuliaji. Hata hivyo, wakati Haisong akimsaidia, Kansek akatokea ghafla na kumpiga teke kali kutoka nyuma, akisema kwa hasira kuwa anawachukia watu wanaomzuia. Kisha akaanza kumpiga Haisong bila huruma. Kansek alipomkamata Yong na kujaribu kumvuta, Kim akafika na kumuuliza kwa utulivu Yong kama hapasi kuwa kwenye darasa la karate. Kumwona Kim, Kansek akatabasamu kwa dharau na kusema lazima yeye ndiye msichana aliyewasumbua wote, na kuongeza kuwa leo atamweka mahali pake pia. Mara tu Kansek alipojaribu kumshambulia, Kim akampiga papo hapo na kuanza kumfundisha somo kali. Kim akampiga Kansek vibaya, kuwaonyesha jambo ambalo wanyanyasaji hao bado hawajalielewa, kwamba Kim alikuwa mpiganaji wa kitaalamu tangu utotoni na ameshinda mashindano mengi ya karate. Kwa sababu hiyo, hata mwanafunzi aliye na nguvu na ukatili kama Kansek hakuweza kumshinda Kim. Haisong alipoona yote haya, akabaki ameshangaa sana, akishindwa kuamini jinsi Kim alivyo na nguvu. Na wakati huo, heshima na kuvutiwa kwake na Kim vikaongezeka zaidi.
Baada ya Kim kumpiga Kansek hadi kupoteza fahamu, akamwambia Yong aende nyumbani kisha akaanza kuondoka. Haisong akamzuia Yong kabla hajaondoka. Haisong akamuuliza kama ana uhusiano na Kim na aliwezaje kuwa karibu naye hivyo. Haisong akikiri kwamba na yeye pia alitaka kuwa mpiganaji kama Kim. Baada ya kusikia hivyo, Yong akampeleka Haisong kwa baba yake Kim. Baba yake Kim akatoa maelezo marefu kuhusu nidhamu na wajibu wa karate kabla ya hatimaye kumruhusu Haisong kujiunga na mafunzo. Kisha babake Kim akamwambia Haisong ajaze fomu ya kujiunga, na Haisong akaijaza kwa furaha baada ya kuona picha za Kim zilizoonyeshwa pamoja na medali zake zikionyesha mafanikio na nguvu zake. Wakati huo, baba yake Kim pia akamzawadi Yong pesa kwa kumleta mwanafunzi mwingine mpya. Muda mfupi baadaye, ikaonyeshwa kwamba Jong na Haisong wakaanza kufanya mazoezi kwa bidii pamoja, wakijitahidi zaidi kila siku. Kim alipofika na kumwona Haisong akifanya mazoezi pale, akamwangalia kwa mshangao na kumuuliza alifanya nini hapo, akimkumbusha kuwa hapo awali alikuwa upande wa watu wabaya. Haisong akajibu kwa utulivu kwamba sasa hayupo upande wa mtu yoyote, ameacha njia mbaya na alitaka kujifunza karate pamoja nao. Kim hakusema chochote tena kwa sababu tayari Haisong alikuwa amejaza fomu ya kujiunga rasmi. Muda mfupi baadaye, Junhee akajaribu tena kupigana na Kim, lakini Haisong akaingilia kati na kumuondoa Kim katika sehemu hiyo. Kwa tukio hilo, Haisong akawa kaonyesha wazi kuwa yupo upande wa Kim, jambo linalomkasirisha sana Junhee. Kwa hasira, akamhoji Haisong akitaka kujua nini kilimbadilisha kiasi hicho. Baadaye, akamvuta Haisong pembeni ili wazungumze faragha na kulalamika kwamba hamjibu simu zake wala hatoki naye tena, Junhee akitaka majibu mara moja. Ikifahamika kwamba Junhee ana hisia kwa Haisong, lakini Haisong amekuwa akimuona kama rafiki tu. Haisong akamwambia wazi kuwa hatomsaidia tena kwenye mambo mabaya na akamkumbusha kuwa wamekuwa rafiki kwa miaka 7, kwa hiyo wabaki kuwa rafiki tu kwa sababu yeye si sehemu tena ya kundi lao. Baada ya kusema hivyo, Haisong akaondoka akimwacha Junhee akiwa umeumizwa sana. Baada ya hapo, ikaonyeshwa kwamba Kansek alianza kuwatoza wanafunzi pesa ndani ya shule na pia alikuwa akaanza kuuza dawa za kulevya ili kukusanya fedha nyingi inavyowezekana. Siku moja, Yong alipowaona baadhi ya wanafunzi wenzake wakimpiga mwanafunzi mwingine vibaya bathuni, akakusanya ujasiri na kujaribu kumwokoa, lakini akashindwa na hakuweza kuwazuia tena kupiga wale wavulana wawili. Baadaye, Yong akaenda kwa baba yake Kim na kumweleza kila kitu kwa uaminifu, akikiri kwamba bado hajaweza kuwa vile alivyotamani. Baada ya kusikia hivyo, baba yake Kim akaamua standalia siku ya leo waanze mafunzo ya hali ya juu ili isiwe na mtu tena kumnyanyasa mwanafunzi wake. Pamoja na hilo, akamfundisha Yong mazoezi ya aina tofauti yanayolenga mbinu za kushambulia. Kadiri siku zinavyopita, wote watatu wakaendelea kufanya mazoezi kwa bidii na taratibu wakawa na nguvu zaidi. Baadaye, baba yake Kim akawaambia kwamba alipaswa kwenda kijijini kwa kazi fulani, hivyo akawaaga Kim, Yang na Haisong kisha akaondoka. Wakati huo huo, Tai akaendelea kuwatisha wanafunzi akiwalazimisha waibe pesa majumbani kwao na kumletea. Katika kipindi hicho, Haisong akiwafanya usafi, kwanza akamwambia Yong waende kutazama filamu, kisha kwa kukusanya ujasiri akamwalika pia Kim ajiunge nao. Kim akakubali na watatu wakaenda pamoja kutazama filamu.
Baada ya kuangalia filamu, walipokuwa njiani kurudi nyumbani, wakaamua kucheza michezo na kuelekea sehemu ya michezo ya kielektroniki ambapo wakafurahia sana. Yong akashinda michezo mingi kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa wa kucheza michezo hiyo. Kwa mara ya kwanza, Yong akawapeleka wote wawili kwenye mgahawa wa mama yake. Yong akawatambulisha kwa mama yake ambaye akafurahi sana na kusema hii ni mara ya kwanza Yong kuleta marafiki nyumbani. Mama akawashukuru kwa moyo wote Kim na Hasong kwa kuwa marafiki wa Yong. Baadaye usiku huo, Hasung na Kim walipobaki peke yao, Kim akamuuliza moja kwa moja kwa nini ghafla alitaka kuwa rafiki yake na Yong ilhali hapo awali hakuwa hivyo. Hasung akaeleza kwa uaminifu kwamba zamani alikuwa tofauti kabisa na alitembea na marafiki wabaya. Na kwa kuwa urafiki una maana kubwa sana kwake kwa sababu hana mtu mwingine maishani mwake, aliwafuata hata kama moyoni hakupenda njia zao. Hasung akamwambia Kim kuwa baada ya kumuona Kim akimsaidia Yong, alitaka na yeye kuwa kama hivyo. Ndio maana aliacha njia mbaya na kuchagua kubaki na watu wema kama wao, na urafiki wao unamfurahisha sana. Kim akamsikiliza kimya bila kujibu. Baadaye usiku huo, Kim akazungumza na Yong na kumweleza kila kilichotokea mchana huo, na ikaonekana wazi kuwa Kim alimpenda Yong zaidi kuliko Haisung. Wakati huo huo, Yong pia alikuwa amevutiwa na Kim tangu mwanzo. Katika tukio lililofuata, Tai na Haisong wakakutana na kuzungumza. Mara tu Tai alipotangaza kwa majivuno kuwa amefanikiwa kujiunga na genge la wahuni na sasa alikuwa na nguvu, Hasung akashangaa sana. Kilichomuumiza Hasung zaidi ni kugundua kuwa Tai alikusanya pesa kwa kuwanyanyasa na kuwadhulumu wanafunzi ili ajiunge na genge hilo. Mapigano makali yakaibuka kati yao wawili, wakipigana bila huruma kana kwamba hawakuwa marafiki. Tai alipotishia kwamba atamuua Kim ikiwa Hasung ataingilia kati mambo yake, Haisung akakasirika zaidi na kumuonya Tai kwamba akithubutu kumgusa Kim na yeye hatosita kumuua Tai. Kisha tukio linahamia kwa Tai akiwa na Junhee, ambapo Tai akamshawishi kwa kusema kuwa Hasung ameanza kumpenda Kim na hajali tena kuhusu Junhee na kwamba Junhee alipaswa kulipiza kisasi kwa Kim. Tai akampa Junhee dawa fulani na kumwelekeza aichanganye kwenye chai ya Kim ili anywe na apoteze fahamu. Tukio linaendelea huku Junhee akimpigia Kim simu ili wakutane kwa kisingizio cha kumwomba Kim msamaha. Alizungumza kwa upole na kusema alitaka kuomba msamaha kwa makosa yake ya zamani. Kim akajibu kwa upole kwamba yeye pia anaomba msamaha, akisema kuwa naye alikosea kwa kuwa mkali tangu mwanzo.
Mazungumzo yalipoendelea, Junhee akamuuliza kwa kusita kama alimpenda Hasung, lakini Kim akakataa wazi na kusema kuwa Haisung ni rafiki mzuri tu kwake. Junhee akashangaa kisha akakiri kwa utulivu kwamba yeye alimpenda Hasung, lakini Hasung hampendi. Na kwa huzuni akasema labda ni kwa sababu yeye si mrembo. Kim akamwambia mara moja kuwa si kweli hata kidogo, akimhakikishia kuwa ni mrembo na kwamba yeye na Hasung wangekuwa wawili wanaofaa kuishi pamoja. Kusikia hivyo, Junhee akabaki na mshangao na kutambua kuwa alimuelewa vibaya Kim, kwa sababu Kim si mtu mbaya hata kidogo. Kwa sababu ya utambuzi huo, kabla Kim hajanyoa ile chai, Junhee akaiangusha ghafla. Kim akashangaa na kumuuliza kwa nini amefanya hivyo. Lakini kabla hajajibu, Tai akafika ghafla na kumpiga Junhee kafi kali. Mara moja baada ya hapo, Tai akaanza kumpiga Kim bila kukoma, huku Kansik akimshika Kim kwa nyuma. Na wote wawili wakasema kuwa leo watamfundisha Kim na marafiki zake somo la kweli. Junhee akaingiwa na hofu kubwa baada ya kuona ukatili wa Tai. Kisha Tai akampigia Hasung simu na kumweleza kila kitu, muamuru afike hapo mara moja. Baada ya kusikia habari hiyo, Hasung na Yong wakajawa hasira na hofu na kukimbilia haraka eneo la tukio. Hata hivyo, walipofika, wakamkuta Kansik akiwa amekusanya wanafunzi wengi na akiwasubiri. Muda mfupi baadaye, mapambano makali yakaanza. Haisung akaanza kuwazidi nguvu wote kwa urahisi, kwa sababu tayari ana uzoefu mkubwa wa kupigana. Kwa upande mwingine, Yong mwanzoni akashindwa kushambulia na akajikita zaidi kwenye kujilinda. Lakini baada ya kumpiga mwanafunzi mmoja kwa nguvu kubwa, Yong akatambua ghafla kuwa yeye si dhaifu tena, bali amekuwa na nguvu sana. Kuanzia hapo, anaanza kupigana ipasavyo kama alivyofundishwa na baba yake Kim. Mapambano yakaendelea kwa muda mrefu, na Haisung alipomshinda Kansik ndipo wanafunzi waliobaki wakakata tamaa baada ya kuona kiongozi wao ameanguka. Wakati huo huo, Tai ambaye alikuwa karibu kurekodi video chafu ya Kim akamwamuru aangalie kamera. Ghafla, Haisung na Yong wakafika na kumzuia. Akiwa na hasira kali, Tai akavunja meza na kulazimisha uso wa Kim kugusana na vipande vya kioo, akitishia kwamba wakijaribu kuita polisi atauharibu uso wa Kim kabisa. Akawalazimisha wawili hao kumpa simu zao na hawana budi kufanya hivyo. Baadaye, Tai akamwita Haisung, akamkalisha chini, akamlazimisha kuomba msamaha kisha akaanza kumpiga vibaya sana. Hali ya Haisung ikazidi kuwa mbaya kadri Tai alivyoendelea kushambulia mguu wake mara kwa mara. Kim alipoona hali hiyo, akaanza kulia. Yong alipoona hivyo, akajaribu kupambana na Tai, lakini Tai alikuwa na nguvu zaidi ya Yong, hivyo basi Yong hakuweza kuhimili mapambano. Tai anaendelea kumpiga Yong kwa ukatili, huku Yong akiendelea kumkasirisha na kumuita mpuuzi asiyeheshimika. Hilo linamkasirisha Tai zaidi na akamshambulia Yong kwa nguvu zaidi, huku akilalamika kuwa haelewi kwa nini hakuna aliyemheshimu tena na kama watu wameshasahau yeye ni nani. Tai alipogeuka baada ya kumjeruhi Yong, akashangaa kuona Kim amejikomboa. Kumbe Yong alimchelewesha Tai makusudi ili Kim apate nafasi ya kutoroka. Kilichofuata kikabadilisha kila kitu. Kim akajibu mashambulizi kwa nguvu kubwa na kuanza kumpiga Tai vibaya, akimfundisha adabu ambayo hajawahi kuipata hapo awali. Tangu zamani, hakuna mvulana yoyote shuleni aliyewahi kumshinda Kim, na tukio hili linathibitisha hilo tena. Kim akamzidi kabisa Tai na kumwonya asiwahi tena kuwagusa marafiki zake wala kumtesa mtu yoyote shuleni. Kwa tekemaja la mwisho lenye nguvu, Tai akaanguka chini na kupoteza fahamu. Yang akamkimbilia Kim kwa wasiwasi na kumuuliza kama yuko salama au amejeruhiwa. Kim akamjibu kwa utulivu kuwa pengine yeye ndiye alipaswa kumuuliza swali hilo. Yong akamsaidia Haisung kusimama na pia kumuuliza Kim kama yuko sawa. Kim akawaambia wote wawili wajitunze kwa sababu hali zao si nzuri kwa sasa. Haisung na Yong wakasaidiana kutoka eneo lile pamoja. Mwishoni mwa filamu ikaonekana kwamba Junhee na marafiki zake wawili pia wamejiunga na darasa la karate baada ya kubadilika kabisa. Baba yake Kim ndiye anayewafundisha na wakati fulani hata akiwalazimisha kucheza muziki, jambo ambalo wakalishangaa na kulifurahia. Kim akaonekana akiwa pamoja na Yong kwa sababu mwishoni akachagua Jong kuwa mwenza wake na wote wakaonekana kuwa na furaha ya kweli. Wakati huo huo, Haisung akaonekana akisaidia wanafunzi wapya kujiunga na kuwafafanulia kuhusu karate akiwa amepata familia na marafiki wapya waliomletea furaha ya kweli. Kwa hitimisho lenye amani na kuridhisha, filamu inafikia mwisho wake. Kabla ya kuondoka, tuambieni kwenye sehemu ya maoni jinsi mlivyopenda filamu hii ya mapigano na ni mhusika gani kati ya Hasung, Kim au Jong mmempenda zaidi. Kama mmeifurahia video hii, hakikisha una like, una subscribe kwenye channel na kuwasha alama ya kengele ili usikose filamu inayofuata.